Kulingana na tathmini mpya ya UNICEF, watoto milioni 190 katika nchi 10 za Afrika wako katika hatari kubwa zaidi kutokana na mchanganyiko wa matishio matatu yanayohusiana na maji, ambayo ni ukosefu wa maji ya kutosha, huduma za usafi na usafi wa mazingira WASH, magonjwa yanayohusiana na maji na hatari za mabadiliko ya tabia nchi. Shirika hilo limeongeza kuwa tishio hilo la mara tatu limegundulika kuwa baya zaidi katika nchi za Benin, Burkina Faso, Cameroon, Chad, Cote d'Ivoire, Guinea, Mali, Niger, Nigeria na Somalia, na kuifanya Afrika Magharibi na Kati kuwa miongoni mwa nchi zenye uhaba mkubwa zaidi wa maji na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Nchi nyingi zilizoathiriwa zaidi, hasa katika Sahel, pia zinakabiliwa na ukosefu wa amani na migogoro ya silaha ambayo inazidisha changamoto ya upatikanaji wa maji safi na vyoo kwa watoto. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa programu ya UNICEF Sanjay Wijesekera, Afrika inakabiliwa na janga la maji. Wakati mabadiliko ya tabia nchi na majanga yanayohusiana na maji yanaongezeka duniani kote, hakuna mahali popote duniani ambapo hatari zinazidi kuwa mbaya kwa watoto kama Afrika. Dhoruba, mafuriko ya kihistoria na ukame tayari vinaharibu vifaa na nyumba, yanachafua vyanzo vya maji, kusababisha njaa na kueneza magonjwa. Lakini kwa jinsi hali ya sasa ilivyo changamoto, bila hatua za haraka, siku zijazo zitakuwa mbaya zaidi. Katika maeneo 10 yaliyo hatarini zaidi, karibu theluthi moja ya watoto hawana japo huduma ya maji ya msingi nyumbani na theluthi mbili hawana huduma za msingi za usafi wa mazingira. Robo ya watoto hawa hawana chaguo ila kujisaidia haja kubwa katika maeneo ya wazi. Usafi wa mikono pia ni mdogo, ambapo robo tatu ya watoto hawawezi kunawa mikono kwa sababu ya ukosefu wa maji na sabuni nyumbani, limeongeza shirika la UNICEF. Ulimwenguni kote zaidi ya watoto 1,000 wa chini ya miaka 5 hufa kila siku kutokana na magonjwa yanayohusiana na huduma za WASH, na karibu watoto wawili kati ya watano wako katika nchi hizi 10 pekee. Uchambuzi huo mpya umekuja kabla ya mkutano wa maji wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 2023 utakaofanyika hapa New York, Marekani, kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Machi. Viongozi wa dunia, mashirika husika na washirika wengine watakutana kwa mara ya kwanza baada ya miaka 46 kukagua maendeleo ya kuhakikisha upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira kwa wote.